Kwa majina ni Martha Karemi kutoka Nairobi, Kenya. World Coaches Kenya.
Kwa jina naitwa Seth Oduor, mmoja wa makocha wa World Coaches kutoka jijini Nairobi, Kenya, ambapo tunashirikiana pia na ubalozi wa Uholanzi nchini Kenya kuweza kuona ya kwamba tumekuza vipaji vya makocha kupitia mipango mengi na mazungumzo kupitia mpira ili kuweza kupanua nafasi za makocha na wachezaji ya kufana katika maisha yao.
Na niko hapa sababu ya visit Fountain Gate Academy kuja kuangalia mambo wanayofanya katika michezo, na sisi tuko hapa sababu ya kuangalia vile tunaweza tukafanya partnerships in terms of football and life skills.
Naam, tumeweza kutembea katika vituo kadhaa vya Fountain Gate na tumeona kazi yao, na tunaweza kusema ya kwamba ni vizuri ya kuwa tumeona mikakati ambayo wameweka ya kuweza kupanua nafasi za wao kuweza kupata njia zao za kimaisha zimepanuka, na tunaona ya kwamba wako katika hali nzuri ya kuweza.
Mwanzo ilikuwa ni jambo la busara kuweza kuona kwamba ni vituo mbalimbali wameweza kuona kwamba wako na watoto pale different locations. So kwetu inaonyesha ni jambo ambalo ni la kufurahisha kuona kwamba wanapenda sana kuwaka na watoto. Kwanza nilianza kuona creativity kwa watoto wadogo katika kituo cha watoto pale, na hata hapa kuangazia kuona kwamba wanapatia watoto fursa ya kuweza kujiexpress ama kujitokeza, kujitambua.
Tumeweza kuzungumza na makocha wa Fountain Gate na tumeona ya kuwa tumebadilishana mawazo ya kuwa kuweza kuongeza mambo mengine katika hali ya kucheza mpira, mambo ambayo yanasumbua au mambo ambayo changamoto ambazo zinatatiza wachezaji mtaani na nyumbani. Kwa hivyo mambo hayo yameweza kupanua mawazo yao na wakaona ya kwamba ni ya manufaa kwao na itaweza kuwasaidia katika hali yao ya kazi.
Kwanza ni nafurahia sana sababu mwanzo wakati nilipoingia hapa, first impression niliona ya kwamba facilities zilikuwa zilinifurahisha, ukiangalia pande wa kiwanja na kuangalia mambo ambayo wanayofanya, wanajaribu kukuza talanta. So kwetu hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana, sababu sisi kwetu pia tunasema ni beyond football. Sasa tukiona kama wanatambua kukuza talanta, hiyo ni kitu cha maana sana ambayo kiko katika shule na ni kitu ambacho kupata shule nyingi sana wafanye kitu kama hicho. Kwa hivyo kwetu ilikuwa ni jambo la muhimu sana kukiangazia.
Katika hivyo vituo tumeweza kuona ya kwamba Fountain Gate imeweka mikakati mizuri na ile environment ambayo wameweka pale pia ni nzuri sana ya mafunzo. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba yale ambayo wameweka pale yanafanywa kwa njia nzuri ambapo itaimarisha hali ya masomo na specialization pia tunapata inakuwa pale, kwa vile tunaona ya kwamba wameweka mikakati mizuri sana na vituo ambavyo viko pale.
Na Fountain Gate wameamua kuwachukua watoto wenye vipaji vya mpira wa miguu, wenye vipaji mbalimbali vya sanaa na kuwasomesha, kuwekeza kwao. Unafikiri hili ni jambo la busara kulifanya?
Kweli kabisa ni jambo la busara, manake mtoto akiweza kupatiwa fursa akiwa mchanga, ile ambayo tunasema kwa Kiingereza kunurture talents, ni jambo kubwa sana, manake wanakuzwa wakiwa wadogo, wanapokuwa wakubwa itakuwa hata wakitoka kwenye shule itakuwa ni jambo ambalo wanaweza wakaliangazia hata katika familia na katika jamii.
Hili pia ni jambo nzuri sana tumeweza kuona na ni jambo la kipekee kwa vile imeweza kupatia watoto wengi au vijana wengi nafasi ya kuweza kucheza, vile vile pia wakiweza kujifunza mambo mengi. Kwa hivyo hii pia inapanua nafasi zao za kuweza kuimarisha maisha yao ya usoni.
Umeangalia timu ya wasichana Fountain Princess, ligi kuu wanawake Tanzania, na ukasema kuna viongozi umewagundua pale na kwamba tunaweza tukazalisha makocha wengi wa kike. Hili unalielezeaje?
Kitu cha kufurahisha unapoona institution kama shule wako na timu ya wanadada na wanaiangazia kucheza katika ligi kuu, hiyo tayari it's an added advantage. Na wale wakiwa katika institution kama hii na mko na programs za watoto wakiweza kuhusishwa mapema kuweza kuwa makocha, nafikiri pia kama nchi mtajivunia.
Una ushauri gani Kwa shule zingine ambazo zipo na wana viwanja, wana kila kitu, lakini hawana program kama hii walionayo Fountain Gate. Unasemaje kwa Fountain Gate na wao?
Ningependa kuwa nasihi ya kwamba waweze kutembelea Fountain Gate ili pia wao waweze kutekeleza mfumo kama huu na pia waweze kupata umaarifa zaidi ili kuweza kuwasaidia wao na wanafunzi ambao wanafunzwa katika mashule yao.
Ningesema watoto unajua wanapatikana katika shule na wakiweza kupata opportunity ya kuweza kujumuisha talanta na masomo, hiyo itakuwa ni jambo la busara sana. Kwa hivyo nasema Fountain Gate ni mfano mkubwa sana katika eneo la Dodoma. Kwa hivyo ningetaka kuwapa ushauri ya kwamba wakaweza kuhusisha watoto katika michezo, maanake michezo inaweza ikawapeleka mbali. Naam.
Asante sana.
Asante.